Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo lilitokea Agosti 27 mwaka huu majira ya saa 8 usiku baada ya kuripotiwa taarifa katika kituo cha polisi wilayani Mvomero kuwa kuna gari linawaka moto eneo la Wami Ruhindo, barabara kuu ya Morogoro Dodoma.
Na baada ya kuhoji kwa kina, kumhoji dereva ambaye tayari sasa kwa kushirikiana na mmiliki wa basi lake alishaanza kuliondoa basi kwenye eneo hilo kwa ajili ya kulisafirisha kwenda Dar es Salaam. Baada ya kuwabana sana, waliweza kueleza ukweli kwamba gari hilo taarifa alizokuwa ametoa kwa jeshi la polisi hazikuwa sahihi. Sasa baada ya kupewa taarifa hizo, tulilazimika kumkamata mmiliki wa hilo basi ambaye anaitwa Ahmed Ali Ahmed, mkazi wa Dar es Salaam na ndio mmiliki wa mabasi ya HBS, kampuni ya HBS inayofanya safari zake kutokea Dar es Salaam kwenda mkoa wa Tabora na Dodoma. Baada ya kumkamata mmiliki wa basi pamoja na dereva, waliamua kutueleza ukweli wa nini kilichotokea. Walieleza kwamba basi hilo walilibeba usiku wakitokea Dar es Salaam kwa kutumia lori aina ya Scania T336 DDX na tela lake T331 DDX, na dereva gari hilo alikuwa akiliendesha anaitwa Adam Salim ambaye naye tulimkamata. Kwa hiyo alilibeba kutoka Dar es Salaam ambapo lilikuwa garage na kulileta maeneo ya Wami Ruhindo na kulichoma moto wao wenyewe. Wanasema walilichoma moto basi hilo kwa sababu walikuwa wakidaiwa fedha zaidi ya shilingi milioni 200 na taasisi moja ambayo kwa sasa kwa sababu za kiuchunguzi sitaitaja, taasisi ya kifedha ambayo ilikuwa imekopeshwa. Lakini wanadai kwamba walichoma gari hilo ili kampuni ya bima ya hiyo gari ambayo ilikuwa wamefanya bima ya comprehensive ili waweze kuwalipa fedha ili wafidie lile deni.
Askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na askari polisi walifanikiwa kuuzima moto huo na kufanya uchunguzi wa awali na kubaini kuwa basi hilo halikuwa na chassis, engine, diff, usukani wala viti vya abiria.
Kupitia tukio hili nitoe wito kwa wamiliki wa mabasi, nitoe wito kwa wamiliki wa magari mengine wanaotumia barabara hii, nitoe wito kwa madereva ambao kwa namna moja au nyingine wanatengeneza maajali ambayo si ya kweli kwa lengo la kujipatia kipato. Jeshi la polisi tumekwisha baini hizo mbinu. Ajali yoyote sasa hivi inapojitokeza katika mkoa wetu, tutakuwa tunafanya uchunguzi wa kina tukiwa na tahadhari hiyo. Kwa hiyo hawa wako mahabusu na tutahakikisha wanachukuliwa hatua zinazostahili.